Kwamba kinachoendelea kuongelewa mitandaoni kuhusiana na hawa watu walioweza kuungana, Rayvanny, vita ilikuwa ya Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini sasa hivi tunaona kuna Baba Levo, Uncle Shamte, ametajwa Diamond, WCB, wengine wanataja kina Juma, Romy Jones, sasa hivi ameongezeka Dulla Makabila, kuna kina Lukamba, wote wana haki ya kuongea na kuendelea kurusha maneno katika hili.
Kwanza ukizungumzia watu ulioongelea hapo, Diamond usimweke kwa sababu Diamond yupo busy sana na mambo yake. Watu waelewi. Nikwambie leo. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa yule ni Nasibu Abduli, ila Jumamosi na Jumapili ndo Diamond Platnumz. Kwamba kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa Diamond ni mfanyabiashara. Yaani anakuwa yuko ofisini, anapokea watu, anaajiri watu, anatoa mishahara kwa watu. Yaani Jumatatu mpaka Ijumaa Diamond Platnumz ni mfanyabiashara. Ila Jumapili na Jumamosi ndio msanii. Kwa sasa Diamond kishavuka sasa hivi ni msanii mfanyabiashara. Ndio maana hata tukiwa Chato, tukiwa Taifa, wanasema mkurugenzi wa Wasafi TV anakaa hapa, mkurugenzi wa EFM anakaa hapa, mkurugenzi wa Clouds anakaa hapa. Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi. Sawa? Kwa sasa usimlinganishe na mtu yoyote, unakuwa unamkosea kwanza. Na Diamond hamzungumzii mtu yoyote, Diamond hamtumi mtu yoyote. Kila mtu ana njia zake, Juma ana njia zake, Aristotle ana njia zake, Isa ana njia zake, Balevo ana njia zake, watu wana njia zao. Lakini mwisho wa siku kuna utaratibu wa kazi wa Wasafi. Huu ndio utaratibu wa kazi uko pale Wasafi. Lakini ukizungumzia huku mtaani, kila mtu ana njia zake. Mimi na ofisi yangu na njia zangu. Kwa hiyo tusiongelee kwamba watu wote hawa wameingilia kati. Hapana. Hii sio swala la waandishi wa habari. Hili swala sio la kiki. Hili swala sio la wasanii. Hili swala ni swala ambalo limegusi jamii. Uncle Shamte ni mzazi. Lukamba ni mzazi. Juma ni mzazi. Ana mtoto Juma. Anajua jinsi gani mtoto anavyouma. Sawa? Aristotle ni mzazi. Kwa sababu ukiwa mzazi unaumia. Balevo ni mzazi. Kwa sababu ukiwa mzazi unaumia. Na ndio maana naongea mimi. Ukiwa na mtoto kweli Mtanzania au sio Mtanzania, kweli una mtoto kweli, ili swala uwezi ukalifurahia. Ni swala baya la kukemea, na lazima alifanya hivi hahukumiwe, kwa sababu anaharibu jamii, anaharibu vijana. Anafunza nini jamii ya sasa hivi? Anawafunza nini washabiki wake? Anawafunza nini watu wake? Kwa hiyo ni swala ambalo la kukemewa kweli kweli. Niwaombe serikali, lakini serikali kama iko busy, niwaombe wazee wa jadi na wazee wa vijiji, tumwachie Allah na huyu kijana ashughulikiwe kitaalamu. Huwezi kuliacha hili swala kikawaida kawaida tu likaenda. Sisi ni wazazi, tuna watoto, tumeumia sana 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 sana. Kiukweli wallahi wa bilahi, Mwenyezi Mungu ndo anajua jinsi gani atamhukumu yule kijana. Huwezi kumletea masiara mzazi na mtoto. Hadi kuongea huwezi. Yaani hata kuiongea huwezi. Yaani ilikuwaje, alifanyeje, akatumaje? Yaani haiji kichwani. Ni sawa sawa utembee na dada wa kazi afu una mke wako. Ni uendawazimu. Watu hao wapo, ni uchizi. Sasa uchizi huu hatutaki kuona Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani, nchi ambayo ina stara kubwa, nchi ambayo maadili yake watu wanaiga. Tanzania ni kubwa. Mimi nimetembea nchi nyingi sana, naambiwa Tanzania ni nchi ambayo lazima watu mheshimiane. Sasa ndugu yangu huyu si ni mtu Mtanzania wapi? Huyu ni mtu wa Msumbiji eh? Sijaelewa kabisa. Huyu ni Msumbiji kwa sababu huwezi kuwa hivi. Huwezi kuwa hivi. Alafu mwisho wa siku unawaziaki watu, unaachia nyimbo. Sawa? Unaposti nani picha ya mama na mtoto, yani unawaweza kwa sababu ni wanawake. Usimdharau mama, usidharau ulipotoka. Mama ni nguzo ya jamii. Mama ni nguzo ya Tanzania. Mama ndo kila kitu.
Sawa.
Mama ndo yani rafiki yangu sasa.
Haya, Isa hapo hapo wanaomlaumu Kajala, watu wanasema kwamba haya makosa yote lawama zitaenda kwa Kajala. Unaongea neno gani wewe kama wewe?
Kajala ni mwanamke. Kajala Ni mtu ambaye hatuwezi kumlaumu sisi. Najua maisha ya mama zetu, dada zetu wakiwa hawana wenza, jinsi wanavyoishi, mambo ya kodi, maisha yao wanavyoendesha, wanavyoamua kupambana. Akija kijana akaonyesha hisia kweli anakupenda, mama zetu sisi mama zetu wana huruma sana sana. Kwa hiyo kumkubalia kijana kuwa naye, Kajala hajakosea wala kuwa na nani ambaye naye. Ndio maana alimkubalia kwa sababu Kajala ni superstar mkubwa sana. Kwa hiyo hakupenda kike wala nini. Alimchukua kijana kwa sababu alimuonea huruma, alimlilia, anampenda. Kumbe nia yake sio nzuri. Nia yake ilikuwa hiyo. Nia yake ni kuchafua jamii, kuharibu watoto. Na kama angekuwa pale ndani angembaka. Kama angekuwa ndani siku ile angembaka. Sasa tuwe makini kabisa kwenye show zake, sehemu zake, wasichana wadogo wa shule msiende kwenye show zake. Sababu bangi anayovuta atabaka watu. Akibaka watu, dunia hii isiende huko, isielekee huko. Alafu mwisho wa siku unatisha watu. Usitishi watu bana. Usitishi watu. Hii dunia ni moja, kufa ni siku moja, kuzikwa ni mara moja, kuzaliwa ni mara moja. Ukiwa uko duniani usiogope. Heshimu maadili ya nchi yako. Nchi hii sio hiyo. Nchi haiko hivyo hii. Nchi ina misingi yake, ina stara yake. Sisi kama wazazi tunaumia. Sasa wewe mtu ambaye unafurahia hili swala, wewe ni mzazi ni nani? Una roho, hujazaliwa, una mama, uko nchi gani? Sisi tunaumia, sisi tumeumia kweli kweli. Mpaka mimi naongea hapa nimeumia kweli kweli, si kwa upande wote. Hii sio kiki. Ni maisha ya mtu anachezea. Jinsi gani Kajala na baba yake wanavyojisikia? Wale ni wazazi wanaumia, mtoto wao yule. Unatumaje picha za utupu? Alafu tena unatamba kwenye mtandao wenye mambo fai, unaachia nyimbo, unaposteni, alafu meneja wako naye anawatisha watu kwamba zile picha mkizisambaza nitawashtaki, kwamba nia yenu mlikuwa ni mtoto mtumie picha za uchafu, watu wazisambaze alafu mwafunge. Basi serikali ni yako bana. Hii serikali ni Harmonize. Hii serikali ya Harmonize. Sababu ile swali likaliwa kimya. Basi serikali yake ametuma picha za uchafu, meneja wake ana post kwamba watu picha hizi wakiziona mtandaoni au sehemu mbaya atawashtaki. Kwa nia yao ilikuwa ni nini?
Hiyo ilikuwa ni faragha ya wawili kati ya Paula pamoja na Harmonize. So ndo maana labda ameweka hicho kikwazo kwamba haitakiwi zitoke kwa sababu kwa faragha ya watu wawili.
Faragha na mtoto. Eh? Hamna faragha na mtoto. Ukishakuwa na unatembea na mama, basi jua hiyo ni mwanao. Aidha umemzaa au hujamzaa, ni mwanao. Sheria, utaratibu, mwongozo. Ukitembea na mama, jua yule ni mwanao. Na kama ni mwanao, heshima zote za utoto utakao uzitoe. Na kama uko vizuri, huduma zote uzitoe. Wewe si mzazi tayari, umetembea na mama yake. Sasa unamuonaje mama sehemu alomzaa yule mtoto, halafu tena unamtoa na utupu uliomchezea mama yake kwenye ule sehemu alotokea? Hii ni laana. Na usichukulie poa. Na kama uwezi vita hii usiongee. Sababu hii ni vita ambayo imekaa kwenye upande wa watu ambao wana wazazi, wenye watoto. Kama sisi tuna watoto tunajua hii ni vita kubwa sana. Kwa hiyo usiogope, usichukulie poa. Hii ni laana. Na kama uko upande wa Harmonize unafurahia, upo kwenye laana. Mwenyezi Mungu atakuhukumu. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu atakuhukumu. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mungu atakuhukumu. Mtu yeyote ambaye anamunga mkono Harmonize, aidha aposti nyimbo yake, aidha yuko upande wake, Mwenyezi Mungu atamhukumu. Wallahi wa billahi, Mungu atamhukumu. Sisi hatuna nguvu, sisi ni wadhaifu, sisi ni mazalili, sisi ni maskini. Maskini ukimcheza mwanae hana cha kufanya, hata hela kumpa askari hana. Kwa hiyo sasa Harmonize ametuweza. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Unamchezea mama, unataka kumchezea na mtoto, alafu unatamba, unaachia nyimbo kwamba haya aliyapanga. Nikamtongoze mama yake, alafu nitatoa video chafu, alafu nitaachia nyimbo. Alipanga. Sasa kwa sababu alipanga, Mwenyezi Mungu atamhukumu.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu wa familia ya Wasafi, lakini pia kwa Rayvanny ni mmoja kati ya watu wa karibu. Kuna process zozote labda za kumsaidia Paula ama tetesi zozote ambazo zishafanyika za kuweza kupeleka haya masuala ya kisheria?
Sisi ni kioo cha jamii. Na Rayvanny Ndio maana Rayvanny alivyoandika ukurasa wake hajagusia serikali, sababu serikali ina vitu vingi vya kufanya. Kaandika kumsihi kijana na kijana kumkumbusha kwamba ulikuwa una nia gani na mimi wakati mimi napata matatizo ya video yangu ya Instagram. Angalia tu video ya Instagram ya shabiki wake, kwa sababu akaunti ya Paula nyimbo zote anazoposti ni za Rayvanny, ni shabiki wake, hamna chengine, ni shabiki wake. Sasa sisi kama Wasafi na sisi kama Next Level, Mwenyezi Mungu akipenda, mama yake na baba yake watachoamua ni sahihi. Wakienda kwenye vyombo vya sheria, wakimwachia Mungu, hakuna kitu kibaya duniani kama mtu jambo akimwachia Mungu. Usiombe mtu jambo akamwachia Mungu, linakuwa zito sana, zito sana ukimwachia Mungu. Lakini jambo ukiwa polisi, si wapi, utaenda pale, kuna sheria zake, utalipia, utatoka. Lakini jambo likiachiwa Mungu, kama mimi hapa, wallahi nimeumia sana, nimeumia sana ili jambo alilofanya bwana mdogo, mimi namwachia Allah. Mwenyezi Mungu atamhukumu.